Tuna mjadala hapa kuzungumzia mabadiliko ya katiba na uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Juma lililopita kulikuwa na mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kupitisha marekebisho ya katiba ya chama hicho ya mwaka 1977, toleo la mwaka 2020. Lakini kulikuwa kuna mabadiliko ya uongozi ndani ya chama hicho kinachotawala hapa nchini baada ya kushuhudia kada kindakindaki katibu wa zamani wa Chama cha Mapinduzi Kanali Abdurrahman Omar Kinana kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho. Tuangalie mabadiliko haya tukiwa hapa na mchambuzi wa masuala ya siasa Said Msonga. Said Msonga, karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Salama salmini.
Tuanze na kuangalia mabadiliko ya katiba toleo la mwaka 2020, katiba ya CCM mwaka 1977. Kumekuwa na mabadiliko madogo pia ambayo yamekuwepo huko nyuma, kwa mfano yale ambayo yaliondoa ushiriki wa makatibu wa CCM kwenye makatibu wa mikoa wa CCM kwenye halmashauri kuu, sababu kubwa ikiwa ni kupunguza pia gharama ambayo ilifanyika kipindi cha mwenyekiti aliyepita. Sasa hivi kubwa ni lipi hasa, tukumbushe?
Kimsingi kwanza ni vema ikafahamika kwamba mabadiliko ya katiba ya taasisi yoyote ile ni jambo la kawaida kulingana na nyakati na mazingira yaliyopo, na lengo maksusi hasa huwa limekusudiwa katika kurahisisha utendaji kazi, lakini pia ule mtiririko wenyewe wa kimaamuzi na kiuongozi uweze kupata ile kwa Kiingereza wanaita flow nzuri ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anawajibika kwa nafasi yake. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kila baada ya nyakati fulani, kama vilivyo vyama vingine na taasisi zingine, na chenyewe kimekuwa kikiifanyia mabadiliko mara kwa mara katiba yake kujaribu kuendana na mazingira na nyakati zilizopo. Kwa kama ulivyosema, mwaka 2020 walifanya mabadiliko mengine madogo, ni kama maboresho hivi ya katiba yao, na wakati huu tena tumeshuhudia maboresho hayo yakifanyika katika baadhi ya vipengele, na kama ambavyo umesema kwamba pengine kikubwa zaidi ni pamoja na suala la namna ya kuwachagua mamea ambao wanaenda kuongoza zile halmashauri za miji, manispaa pamoja na majiji. Yaani ule utaratibu sasa wa kikatiba ndani ya Chama cha Mapinduzi ni namna gani unaweza ukawapata viongozi kama wale. Kwa hiyo unaona kwamba ni moja ya maeneo ambayo kiukweli yamepewa maboresho hivi sasa kupitia mabadiliko haya yaliyofanyika hivi juzi katika kutengeneza ule utaratibu mzuri zaidi wa namna ambavyo unaweza wakapatikana wale viongozi, lakini pia wanaweza wakawajibika katika nafasi zao katika mazingira ambayo yatawafanya kwamba watimize wajibu wao kwa nafasi zao pasina shaka yoyote. Kwa hiyo nadhani hilo ni miongoni mwa makubwa ambayo yamefanyika katika mabadiliko haya ambayo yamefanyika hivi sasa, lakini pia na mabadiliko mengine madogo madogo ambayo pia yameambatana na hayo kwa lengo lile lile tu la kuhakikisha kwamba mazingira ya uwajibikaji ndani ya chama chenyewe cha siasa na namna ya mahusiano ya kiuongozi baina ya mtu mmoja na mwingine yatakavyokuwa yakifanyika. Kwa hiyo hilo ndo hasa limekisukuma Chama cha Mapinduzi mwaka huu kuweza kufanya mabadiliko na maboresho katika katiba yake.
Kwa mbali na mabadiliko ya kikatiba, lakini tumeona pia mabadiliko ya kiuongozi. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, Kanali Abdurrahman Kinana, spika wa kwanza wa Bunge la Afrika Mashariki, katibu wa zamani, mbunge wa Arusha mjini kwa kipindi cha miaka 10, naibu waziri wa ulinzi na
Jeshi la Kujenga Taifa
na masuala pia ya ushirikiano wa kimataifa. Sasa amekuwa makamu mwenyekiti, lakini kumbuka kwamba nafasi yake ya ukatibu alijiuzulu. Ukijaribu kuangalia nafasi hii ya makamu mwenyekiti imeshikiliwa na Philip Mangula kwa kipindi kirefu, na ambaye pia alikuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi. Ni kama kuna mfanano fulani hivi kati ya viongozi hawa wawili. Unaona nini hapa?
Ama kwa hakika mfanano upo kwa namna ambavyo nafasi hizi zimekuwa zikichukuliwa, na haianzii tu kwa Mzee Mangula. Kabla ya Mzee Mangula huko nyuma, Pius Msekwa aliwahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi nyakati fulani. Na baadaye alipotoka katika nafasi ya ukatibu mkuu akaja akaonekana kwamba akichukua nafasi ya umakamu mwenyekiti kwa upande wa Tanzania Bara. Lakini hivyo pia imekuja kutokea kwa Mzee Philip Mangula ambaye naye aliwahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na baadaye tumemuona kwa kipindi kirefu mpaka hivi majuzi ambapo ndo ameng'atuka rasmi, alikuwa akishikilia nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na sasa kanali mstaafu Abdulrahman Omar Kinana naye pia aliwahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Mapinduzi, lakini hivi sasa tunamwona anarejea katika nafasi ya juu ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania Bara. Sasa hii tunaweza tukasema ni kweli inatengeneza mfanano fulani kwa namna ambavyo chama hiki kimekuwa kikipata hawa viongozi wake. Lakini kwa nini labda wakati mwingine watu ambao wameshika nafasi kubwa kama ya katibu mkuu wanakwenda kupata nafasi ya kushika nafasi ya juu zaidi ya makamu mwenyekiti? Ukiangalia kimajukumu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara na pamoja na Tanzania Zanzibar, hawa watu wawili ndio wasaidizi wakuu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na kama unavyofahamu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa, ambapo ndio chama tawala nchini Tanzania, ndio rais wa nchi, mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo ana majukumu mapana zaidi ya kuhudumia nchi. Sasa kwa hiyo unakuta yale majukumu yake ya msingi ndani ya taasisi yake ya kisiasa, kwa maana ya chama chake cha kisiasa, yanahitaji kwa kiasi kiwango kikubwa wale wasaidizi wake ndo wayafanyie zaidi kazi ili kumrahisishia kazi, kwa sababu yeye pamoja na majukumu yake mengine makubwa huko ya nchi, lakini pia anahitaji kuwa angalau na wasaidizi ambao watajaribu kumtafunia kila kitu kwa uzuri, alafu yeye atakuja kumalizia tu. Sasa na ndio maana unaona kwamba watu ambao wamepata nafasi za kuwa makatibu wakuu wa Chama cha Mapinduzi, nimemtaja Mzee Pius Msekwa, nimemtaja Mzee Philip Mangula na pia Kanali mstaafu Abdurrahman Kinana, ni watu ambao waliwahi kushika nafasi za katibu mkuu. Na katibu mkuu wa chama chochote kile cha kisiasa ndiye mtendaji mkuu na ndio mtu ambaye ana uelewa mpana zaidi wa shughuli za kila siku za chama. Kwa hiyo mtu yule tunaamini kwa nafasi ya kuwa katibu mkuu anakuwa na uzoefu wa kutosha wa kukifahamu chama. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata Abdurrahman Omar Kinana, kanali mstaafu, wakati akiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alikuwa katibu mkuu ambaye alifanya kazi kubwa ya kuizunguka karibu Tanzania nzima na kuhakikisha kwamba anasisimua wanachama na kukijengea taswira chama chake ili kiweze kuendelea kufanya kazi za kisiasa na hata kushinda katika chaguzi mbalimbali. Na hilo akafanikiwa. Kwa msingi huo wanaona kabisa mtu ambaye ametoka kwenye nafasi ya ukatibu mkuu kwa uelewa wake mpana na uzoefu alionao anafiti zaidi kuja kuwa msaidizi wa mwenyekiti ambaye kwa sasa anakuwa pia na majukumu makubwa ya kuwa kiongozi wa nchi.
Swali ambalo wengi pia wanajiuliza ni kwa nini hakujawa na mabadiliko kwa upande wa visiwani, kwa sababu tumezoea kuona anayekuwa rais wa Zanzibar ndio anakuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa visiwani. Hivi sasa bado hatujaona mabadiliko hayo, ni kwa nini hasa?
Kimsingi ni kwamba Chama cha Mapinduzi kama vilivyo vyama vingine vina katiba na kanuni.
Ndio.
Na katika miongozo hiyo ndio miongozo mikuu ya uendeshaji wa shughuli ndani ya chama. Kwa hiyo katiba ya Chama cha Mapinduzi inatoa nafasi ya kuwa na chaguzi za ndani. Na hili ni jambo ambalo Chama cha Mapinduzi kinalielekea siku chache zijazo ama miezi kadhaa ijayo, watakwenda kulitekeleza hilo. Na ndiyo maana hata hiki kilichofanyika hivi sasa umetangulia kusema mkutano mkuu maalum. Manake huu ni mkutano mkuu, unapoongezewa neno maalum, manake unakuwa ni nje ya zile ratiba za kawaida ambazo ziko kwa mujibu wa katiba. Manake katiba inakuwa imetoa maelekezo, labda pengine tutakuwa na mikutano mikuu mmoja ama miwili kwa mwaka. Natoa tu kwa mfano. Kwa hiyo inapokuja mkutano mkuu maalum, manake ni mkutano mkuu unaokuja kwa dharura ya jambo fulani. Na hii dharura imetokea wapi? Mzee Philip Mangula si kwamba alikuwa amemaliza muda wake kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Aliandika barua ya kuomba kung'atuka. Manake ni mtu ameacha mamlaka aliyokuwa nayo kwa hiari yake mwenyewe na ameamua apumzike kabla ya wakati wake kwa mujibu wa katiba uliokuwepo. Kwa hiyo ndio maana, na kwa unyeti wa nafasi yake na kwa kuwa nafasi ya makamu mwenyekiti lazima ithibitishwe na mkutano mkuu, ndio maana ikabidi hawawezi kukaa kama chama bila na nafasi hiyo ikiwa iko wazi. Ndio maana wakaona wafanye mkutano mkuu maalum, yani wa dharura, kwa ajili ya kuweza kujaza nafasi hiyo ambayo ni muhimu kama nilivyoeleza mwanzo, kutokana na majukumu yake ndio kwa kiasi kikubwa yanamsaidia mwenyekiti wa chama taifa ambaye ni mkuu wa nchi. Na kwa msingi huo muda ule wa uchaguzi sasa utakapofika, pengine lile ambalo umeligusia la kuhusiana na upande wa makamu mwenyekiti wa Tanzania Zanzibar, basi nadhani litakuja kufuata ule utaratibu wa kikawaida wa kikatiba na litakuja kupata na lenyewe uongozi wake kama ambavyo imezoeleka kwamba rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ndiye anayekuwa makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanzania Zanzibar.
Mengi yalijiri ikiwemo hotuba za viongozi mbalimbali, ikiwemo ya Kinana, makamu mwenyekiti huyu wa CCM. Unaitazama vipi hotuba yake?
Hotuba ya Kanali mstaafu Abdulrahman Kinana imekuwa ni hotuba yenye kusisimua na ni hotuba ambayo amejaribu kuonesha kwamba kwanza ni mtu ambaye ana ufahamu mkubwa na siasa ndani ya Chama cha Mapinduzi chenyewe. Lakini pia amejaribu kurejesha imani kwa wanachama na kuwaondoa hofu kwamba wajibu wake kama makamu mwenyekiti wa chama ni kuhakikisha kwamba anasimamia masuala ya haki na maadili ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na kiukweli katika maneno aliyoyatamka amesisitiza swala la haki na kuwasikiliza wanachama wanahitaji nini, kwamba hilo ni jambo la msingi sana ambalo anaamini kwamba ni haki ambayo wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi wanahitaji kuipata kutoka katika uongozi wa chama chao. Na kwa msingi huo, kwa kweli ni hotuba ambayo imewajengea matumaini wanachama wenyewe wa Chama cha Mapinduzi kwamba sasa wamepata uongozi ambao uongozi upo tayari kuweza kuwasikiliza wanachama wanahitaji nini, lakini hata pale ambapo kunatokea mazingira ambayo yanaweza yakapelekea haki za baadhi ya wanachama kuonekana kama zimesiginwa ama pengine ziko katika hali ya mashaka, basi mahala pekee ambapo wanaweza wakapata kwa urahisi ile haki yao ni kupitia kwa viongozi wao. Na makamu mwenyekiti Tanzania Bara anakuwa kwenye nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuyafanyia kazi masuala kama hayo kulingana na nafasi yake.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kikweli ni hotuba ambayo kwa wenyewe wana CCM wameona kwamba inakidhi hali na nyakati tulizo nazo.
Nakushukuru sana Saidi Msonga. Endelee kumulika mabadiliko ya kikatiba na kiuongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, tukiwa na mchambuzi wa masuala ya siasa Saidi Msonga. Msonga, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na kile alichokisema Abdulrahman Kinana, lakini ukimsikiliza kwa waliofuatilia amegusia masuala ya haki na kuimarisha demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi, na akisema kwamba kukiwa na haki na demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi, rahisi pia kuwa na demokrasia na haki pia nje ya Chama cha Mapinduzi. Hili unalitazama vipi? Ni kwamba kulikuwa kuna mazingira kama hayo ya kwamba demokrasia ilikuwa inaonekana iko matatani, ama ni kitu gani ambacho unadhani pengine kimemfanya ahimize swala la haki na demokrasia ndani ya chama hiki?
Kimsingi kwa kweli, kwa ambao tumekuwa tukifuatilia masuala ya siasa kwa ujumla wake na pia tukizitazama pia siasa ndani ya Chama cha Mapinduzi, ni jambo ambalo liko wazi kwamba hasa katika nyakati za karibuni baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, japo kwamba wengine walikuwa hawatumii vile vikao rasmi kutoa malalamiko yao, lakini pembeni pembeni huko walikuwa wakinung'unika, na walikuwa wakinung'unika kwa sababu ya taratibu za kidemokrasia ndani ya chama chao, na hasa nyakati za chaguzi. Ukichukulia kwa mfano, malalamiko mengi yaliibuka baada ya uteuzi wa nafasi mbalimbali, hasa katika uchaguzi mkuu uliopita. Ni kawaida imekuwa za wajumbe, zama za wajumbe zile, kwamba wajumbe wametenda mambo yao na nini, hawakupata nafasi.
Za wajumbe zile, kura za wajumbe. Kuna wengi sana walishinda lakini hawakupata nafasi ya kugombea.
Kwa hiyo na maana hilo ni jambo ambalo kiukweli wengi wamebaki na manunguniko kwamba walipata nafasi za kushinda zile kura, lakini walipokwenda katika vikao vya juu vya chama, kiukweli ni kwa mara ya kwanza katika historia ya Chama cha Mapinduzi wagombea wengi zaidi ambao walikuwa wameshinda walioenguliwa kwa sababu ambazo hata wao wenyewe mpaka hivi sasa bado hawajajua hasa tatizo lilikuwa ni nini, na wanaona kwamba pengine hawakufanya vitendo vyovyote vya rushwa kwa sababu hapakuwa pia na ripoti. Japo kwamba tunafahamu masuala ya rushwa na mengineyo huwa ni vitu vinatokea tokea sana katika masuala ya kiuchaguzi, lakini kama kuna watu walishiriki matendo hayo walitakiwa wachukuliwe hatua, na hiyo ilikuwa ni ahadi ya awali ya uongozi wa chama chenyewe cha Mapinduzi kwamba mwanachama yake yoyote katika kuelekea zoezi lile la uteuzi wa kupata wagombea wa nafasi mbalimbali, kama angeshiriki vitendo vyote vya rushwa, manake kingechukua hatua za kisheria. Lakini hapakuwa na ripoti ya kwamba kuna mwanachama yoyote aliyekamatwa kwa vitendo vya rushwa. Kwa hiyo hiyo ilipelekea kuonesha kwamba pengine havikuwepo vitendo hivyo. Sasa ilikuwaje vikao vya juu vikaweza kuengua majina mengi, na wengine unakuta mtu aliyeshinda nafasi ya kwanza hakushinda, akaenda kuchukuliwa mtu wa nne au watano.
Au watatu,
Sasa katika mazingira kama hayo yalibakia manunguniko ambayo yanahitaji tiba mujarab, na nadhani makamu mwenyekiti katika kuliona hilo akaona kwamba ni moja ya maeneo ambayo wanapaswa kuyafanyia kazi ndani yenyewe ya Chama cha Mapinduzi, kwamba kama kuna mtu atapata ridhaa ya wajumbe katika kile kikao ambacho kina mamlaka ya kikatiba kumchagua, basi hata vikao vya juu viheshimu hiyo demokrasia.
Ndio.
Nadhani hilo ndilo ambalo Mzee Kinana alikuwa ameligusia.
Sawa sawa. Hii demokrasia inayozungumzwa ndani ya Chama cha Mapinduzi inazungumzwa na mtu ambaye sasa anakwenda kuwa Kiongozi wa kituo cha demokrasia nchini baada atapokea kijiti baada ya Zitto Kabwe Ruyagwa. Tutarajie nini sasa? Kwa sababu kwa maneno yake ni kwamba ni muumini wa demokrasia ndani ya chama cha CCM na nje pia chama cha CCM. Tutarajie nini sasa kwa upande wa demokrasia hapa nchini?
Kwanza katika mawanda mapana ya kidemokrasia ni kwamba Mheshimiwa Rais alipoapa kuanza kutumikia mamlaka yake alitamka baadhi ya maneno kwamba kuna maeneo mengi nchini watu wamekuwa wana manunguniko yao ambao alikuwa anahitaji ayafanyie kazi. Na akala ahadi kwamba atakutana na makundi jamii mbalimbali, na mojawapo ya kundi jamii ilikuwa ni kundi la wanasiasa. Of course makundi mengine ameshakutana nayo kwa nyakati tofauti na akawasikiliza ili yale changamoto walizonazo azipeleke serikalini na kwa wasaidizi wake waweze kuzitafutia ufumbuzi. Kwa hiyo kuna kitu kinaendelea huko, lakini kundi la wanasiasa ndio kundi ambalo kidogo lilibakia hakuwa amekutana nalo moja kwa moja mpaka hivi karibuni, mwaka uliopita mwezi Novemba alipokutana katika ule mkutano wa Baraza la Vyama vya Siasa kule Dodoma, na baadaye tumeshuhudia tena vikao mbalimbali ambavyo vimekuwa vikifanyika hivi karibuni. Kwa hiyo hii inatoa ishara kwamba tayari kumeanza kuwepo na dalili za kufungua milango ya shughuli za kisiasa nchini. Na tunapozungumzia shughuli za kisiasa nchini ni shughuli kama za mikutano ya hadhara. Maana yake sasa wanakwenda kukaribisha chama chenyewe ambacho kiko madarakani cha Mapinduzi kinakwenda sasa kukaribisha mabadilishano ya kihoja na kifikra kwenye majukwaa ya kisiasa kuhusiana na mustakabali wa maendeleo ya Watanzania kwa ujumla wao. Kwa hiyo ina maana chama chenyewe kitapanda majukwani na kitajieleza na kitaruhusu pia vyama vingine navyo vipande majukwani na vyenyewe viweze kutoa fikra na mitazamo yao, na Watanzania watasikiliza kwa pande zote, na wakati wa maamuzi unapofika watakuwa kwenye nafasi ya kuamua. Sasa katika mazingira ambayo yanaonyesha dalili hizo na kwa kuwa anakwenda kuwa mwenyekiti sasa wa kituo cha demokrasia nchini ambacho ni muungano wa vyama vya siasa ambavyo vinafanya demokrasia, na katika mazingira kama hayo ni wazi kabisa kwamba sasa Chama cha Mapinduzi nacho kinaanza kujiandaa na hali itakayotarajiwa kuja hapo baadaye, hapo ambapo ruhusa kamili itakapotoka na tayari michakato imeanza, kuna kikosi kazi kinajaribu kukusanya maoni na kutoa mapendekezo. Kwa hiyo tunaamini hiyo michakato yote ikikamilika, maana yake kwamba hali ya kisiasa itakwenda kubadilika na watu wataanza kupata ule uhuru wao wa kuweza kuwafikia wananchi na kuzungumza nao na kuwapa fikra na mitazamo yao. Sasa katika mazingira kama hayo, na chenyewe Chama cha Mapinduzi ni lazima kitengeneze demokrasia yake ya ndani vizuri na kiimarishe, ili pia kiweze kuwa ni msimamizi mzuri wa demokrasia nje ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kupitia TCD ambako Chama cha Mapinduzi kitakwenda kuchukua uwenyekiti kikipokea kijiti kutoka kwa Zitto Zuberi Kabwe wa ACT Wazalendo, maana yake ni kwamba kinapaswa pia kioneshe kwamba sasa demokrasia inahitaji kuheshimishwa na demokrasia inahitaji kutekelezwa katika mawanda mapana zaidi ya kitaifa. Na kwa msingi huo, wao kama chama tawala wanao wajibu mkubwa kabisa wa kuongoza jambo hili, kuhakikisha kwamba fursa ya watu kufanya siasa kwa nafasi kwa mujibu wa sheria na katiba na taratibu zilizopo, basi wanaweza kufanya siasa zao katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo nadhani na wao wenyewe Chama cha Mapinduzi wameliona hilo, na kwa kuwa linatarajiwa kuja, basi tunaamini wanapaswa kuonesha uongozi katika hilo, ili pia kuwapa na wengine nafasi na fursa ya kuweza kutimiza majukumu yao kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimezungumzwa na Kinana, aligusia kuhusiana na baadhi ya viongozi wa serikali kuwa na kama neno kwa wale ambao ni viongozi wa chama, na hili kwako unalitazama vipi?
Ilinikumbusha tu kwamba wakati akiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wakati ule viongozi wa Chama cha Mapinduzi walikuwa na uwezo mkubwa wa kuwasimamia viongozi wa serikali. Utakumbuka hata yeye mwenyewe kulikuwa kuna dhana moja iliwahi kuibuka ya mawaziri mizigo. Manake yeye mwenyewe wakati akiwa kama katibu mkuu alipozunguka
Kuna mawaziri alikuwa anawaita mizigo.
alitumia hiyo dhana ya mawaziri mizigo katika kuonyesha kwamba waziri yote ambaye hatimizi majukumu, waziri ni mtendaji wa serikali, lakini kama hatimizi majukumu yake anasababisha changamoto kwa wananchi. Kwa hiyo ndio maana katika kuwasisimua na kuwakumbusha na kuwaamsha ili waweze kutimiza majukumu yao walioapa kuyatumikia, akajaribu kufanya ziara na kutoa maelekezo mbalimbali kutoka kwenye chama. Na hii ndio kitu ambacho pengine naamini anahitaji kuona kwamba kikirejea tena katika mazingira kama hayo, lakini katika kufuata taratibu na haki. Kwa sababu hata kama chama ni chama tawala, lakini pia viongozi wa serikali nao wana taratibu zao za utekelezaji wa majukumu yao, nikizungumzia kwa maana ya nafasi za mawaziri na viongozi wengine wa serikali na idara zake.
Kwa hiyo kama kiongozi wa chama anahitaji kwenda kuwakosoa hao viongozi wa serikali ama kuwapa maelekezo, basi ni vizuri pia akahakikisha kwamba anazingatia haki na utaratibu, kwa sababu pia katika kufanya hivyo iliwahi kutokea wakati fulani baadhi ya viongozi wa chama walikuwa wanazunguka, labda pengine wanakutana na madaktari, yanatoka maneno ambayo yanaleta mtafaruku na sintofahamu baina ya watendaji, kwa sababu wale wako pale kwa kutimiza majukumu yao kwa mujibu wa taratibu zao za kitaaluma. Sasa wanapoingiliwa na wanasiasa na wanasiasa wakatoa maelekezo kinyume cha utaratibu wa kitaaluma, ilikuwa inaleta kama mkanganyiko. Kwa hiyo ni jambo zuri viongozi wa chama kuweza kuwasimamia viongozi wa serikali, kwa sababu kwa Chama cha Mapinduzi ndio ambacho kinaongoza serikali. Kwa hiyo ni lazima kiwasimamie watu wake. Lakini katika kuwasimamia watu wake ni lazima sheria, taratibu na kanuni zizingatiwe ili kwamba kila mmoja atimize wajibu wake kwa nafasi yake, lakini pasina kumtweza nguvu yule ambaye anakwenda kufanya naye kazi.
Shukrani sana Saidi Msonga, asante sana. Alafu leo Saidi Msonga amechelewa kuamka. Vipi? Au ni kwa sababu ya ushindi wa jana?
Hapa tumeamka
Usikute ulikuwa unaongoza ile kamati ya
I see.
Shukrani sana. Alafu naona leo kama mmemechisha fulani hivi. Shukrani sana Saidi Msonga.
Asante comrade.
Tafadhali bana, siharibie kibarua. Shukrani sana Saidi Msonga. Nakushukuru sana kwa uchambuzi huo, tukiwa tunamulika mabadiliko ya katiba na uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tupate mapumziko mafupi, tarejea muda si mrefu.